Don't call me a gold digger. I can even slap you here in your car and you take me nowhere.
No. No, hatutaki vurugu, hatutaki vita.
Unajua mimi na dealing na visu na naonanga damu daily. I don't. Siogopi kitu. Kwani call me a gold digger? And I'm a man. Napiga mboka. Ha? Ama unajua uko hapa na too expensive.
Acha kunichuna nywele.
Hapo hivyo
Hi guys, welcome back to our YouTube channel. It's your girl Naomi. Msisahau kwenda hapo, you hit that thing. So we need you to give us the comments. Yeah, tuna need tujue what do you think of what we are doing. So go there, like, share and subscribe. Niko na bahati, I can see wawili nyuma, lakini wale ni wazee. So let me deal with the young one. Mambo niaje? Naweza ongea naye dakika moja? Sikaribie, kwani unaniogopa?
Lakini unajua bado sasa lazima nikeep a distance.
Eh? Hapana, it's all about usaidizi. Nilikuwa naomba usaidizi wako, nilikuwa nauliza by any chance unaweza nisaidia na simu nipigie madhi? Eh. Ati kwani ya Malone?
Lakini unajua nisaidia mtu simu nikaenda hivyo nikapigwa.
Hapana, hapana, niko peke yangu. Kuna venye tumekosana na yeye out of some. So nilikuwa nauliza kama kuna venye unaweza nisaidia simu yako. Nampigia nangu lakini hashiki. Kuna venye amekasirika, si unaelewa?
Simu kwanza simu ni ngori.
Eh?
Simu ni blana juu hata unapea mtu simu hata unachukua au unashindwa.
Mm. Ah, unaweza hata ishikilia.
Yes, nakuibia. Lakini hebu check kwa viatu zangu.
Ni?
Hebu check kwa viatu zangu.
No, like, okay, let me explain, maybe utaelewa. Tumefanya hivi, kuna chali nilikuwa na dating few years ago. So nikapata mtoi wake.
Kwanza ni za chali alafu
Ah, si uelewe, sikatai ni chali lakini story haiko vile una let me explain alafu uelewe, si ndio? So huyu chali akanifanya nipate ball nikazaa. So madhe anajua we never talk, we never date. Madhe anajuanga tuliachana, unajua ni deadbeat, unaelewa? So
chini ya maji kuna venye bado mnakutana.
chini ya exactly, chini ya maji kuna vile bado yeye tu ndo ule msee mwenye mimi na si ati ni kavegori.
Oh, unataka ukava nguo zako na
So, madhe vile sasa amejua amejam, nikimpigia simu ashiki na sina kwa kuenda, mi naishi na madhe, so story iko hivyo. So nilikuwa nataka unisaidie simu nimpigie, at least nimbebeleze na phone yako, uzi yangu ashiki. So nijaribu kumuexplainia understand vile situation iko, nimwambie tu like hatukuwa tuna date, ni ile tu tumepatana juzi, tumeanza kuwa into mazungumzo tu concerning mtoi, nothing much. Cause sina kwa kulala bro, mi naishi na mzazi na madhe, na sasa asiponifanya niende home like, ni vile sasa geti imefungwa, hata nikienda haiwezi funguliwa, nani atafungua? Lakini unajua simu yako hana, so obviously atashika simu. Yeye anaga noma na masimu zenye hajui, anashikanga tu.
Wewe na mko wako akinirudishia ngori na mapolisi.
Sasa gori gani?
Wewe unajua unaweza kuwa kuna maneno zake na huyo jamaa alafu fikirie.
Ni vile tu ana hate tu boyfriend wangu, unajua akisha kuwa dead, unajua like tunaelewa ukiwa kama mzazi, hata kama ni wewe huwezi furahia.
Mimi kwangu itakuwa mzigo. Sitaweza.
Shika simu hata nikupe namba ubonyeze, that's all.
Hapana, hata kama nimesimama kuna lakini check kama
Kai, yani bro unalenga tu hiyo story hivyo.
hata iko 4% haiwezi piga.
Sawa basi, itabidi basi nigojea mademu anapanda basi nione kama atanisaidia.
Iko kwa lakini sio siku hizi. Siku hizi sio ni kubaya, siku hizi ni kunoma.
Sawa. We, ni kunoma, hataki madhe amletee gori na makarau. I'm beginning to hear this ananiangushia hapa hizo viswahili viswahili. They make me fear these guys.
Hawa ndo watu wenye wananivuruga. Okay, but lazima itaeleweka at the end of the day. Kuna venye anaangalia angalia nyuma ni kama ana suspect naweza kuwa naingia kwa hii gari. Oh my God. But before he comes in, oh, hululululu. Camera, it has to be super good. Yeah, na naona jamaa wangu anarudi. Yes, he's coming back wadau. He is coming back. Acha nilock mlango kwa sababu lazima nipeane kamshene kidogo. The guy is coming back. Wallahi tafadhali mniombee mazuri because he looks kind of violent. But I'm hoping for the best. Sasa
Unajidrive.
sasa boy, kujidrive na shida ya madhe.
Unajidrive.
Sasa si those are two different things. Besides, nitajidrive but siwezi lala kwa gari.
Sasa gari ni yako ama ni ovu yako?
Eh, you never know.
Driving a very big car, a very big name.
But with a very big name.
Yeah. Unajua nilikuwa nakuchukulia like ndio kuna mademu wanakujanga road like ako na watu wake hapo kando wamejisunda. Eh? Nakoroga kidogo hivi ukiingia box. Ndio hivyo. Change yako imeenda umporo like kitu ilinihapenia last time.
Serious?
Yeah.
Azi, I'm not a man thing.
But now I say you are a genuine person.
Mimi shida yangu tu ni simu.
Siwezi kataa kukusaidia by the way.
Utanisaidia?
Yeah.
Okay.
So, can I?
Ah, yeah, sure. Unaweza ingia. Yes, and this is where the fun comes from. Can I get in? Anyway, hanisikii, but acheni tumfungulie ingie. Ah, pole, sikuwa nimetoa lock. Pole.
Sasa unadai nataka kupigia madhi.
Yes, nilikuwa naomba niongee na madhe because I'm in a deep shit. Sijui nifanye nini ama nianzie wapi.
But hakuna place ya nitahusika na your mom, si ndio?
No. Unanisaidia tu na si okay, thing tu ni nimpigie nijaribu kumueleza cause
Jaribu kumtoka out.
Juu sasa it's bad cause nisipomwongelesha hii story najua itafikia mpaka Buda. Although hata saizi najua maybe atashamwambia.
Yeah. Nitaka mrembo kama wewe ulale nje.
Thank you.
Yeah, but ulale nje bado nikiwa mwevi.
Asante.
Yeah. But very good. Ah, you married.
Ni? Sasa nimeolewa na unasikia naishi na madhe.
That guy mwenye alikuwa
Kama iko na credit.
Yeah, I think iko na WhatsApp chat.
Huyu ameshikana shikishiki, huyu amejami yake yote mpaka amezima simu. What do I do now?
So, ndio, how can I help you?
I have no idea.
Nah, it's already late.
Ah, goodness. It's a bad one. Kai. Najua hakuwa anajua bado na like hakuwa anajua I still date that guy.
Almost, So you have a problem with the guy.
Yes, he has a problem with the guy.
But you can have a problem with me. You can go just talk him out together.
Sasa sikatai.
Out together.
Seriously? Sasa tu umesema hutaki gori zake. She's a tough woman. Yes, she's a tough woman.
I can try by the way. I can try, I can try, I can try.
But si ati ako na shida na wanaume wote. It's only that I don't know whether I should call him even ex because kwetu hatambuliki. But I think ni hivyo vile alinitia ball na akapotea, unaelewa. Sasa hizi mtoto ni mkubwa, 12 years. Alafu sasa he hajai chukulia responsibility yoyote. So vile amerudi, unajua sasa madhe anashangaa what for?
Sasa nashangaa so I dumped you at that time ukapata mtoto on your own.
Yeah, why are we even talking? Sasa kwa kulala ndo shida juu sasa where do I go?
So problem here. I can help you in any way.
Thank you. Unafanya ni feel safe hata kama sijui kama niko safe.
Even though I can't manage to keep in a house more expensive than this car, but hata kuja kangu bado kana tosha. Even just for one night usilale nje.
Kwa nini? Why is it the car is a big deal?
The car.
Why is the car becoming a big deal? Because it's not supposed to.
You know, the car brings about okay, not a big deal, but it shows Inaonyesha like unajua mtu ana drive, that's a person in a different angle.
Haifai kuwa big deal.
Unaona?
Haifai,
So mimi hata sikuna simu naoma.
haifai kuwa big deal. Besides, zinaitwa vitu za dunia.
Yeah, so niambie, how can I help you?
I don't know, sijui kama niende tu nikae hapo. Unajua like kuna vile anaweza sympathy na mimi, that's what I'm thinking of. If I go and park the vehicle hapo nje ya gate, atakuwa tu anaona na CCTV niko tu nimeng'evi hapo.
Ama hata gari ni ya madhe na mzae ndo maana.
So yeah, sasa umeanza kufanya hesabu zenye zinafaa. Gari ni yake for sure, lakini sasa shida si hiyo, shida ni lazima nipate kwa kulala.
Oh my God.
Manguo zangu zote ziko hapo, besides she's my mother, so siwezi kaa na yeye tukiwa hatuelewani out of a man. I need to solve this like now.
I can take it to my place, but I'm not bado.
What?
Yeah.
Haujaoa?
No.
Lakini siko na dem.
Kwa lakini hayuko.
What do you mean yuko lakini hayuko?
Pretending hayuko. But yeah. Niko naye sitakataa, but kataa mingi.
We na we uogopi in case akuje kurealize vile unamkana ama hatajua?
Kwa na mama yake hata huyo.
Lakini si you know it can be very painful akikuja kujua ulimkana.
Just helping me. Nakusaidia.
True. True. I agree.
Yeah, so particular like I'm a good Samaritan.
Good Samaritan mwenye anadai kunipeleka kwa keja.
Si ndio? Yeah, instead of kulala nje.
True, true.
So what do you say? Are you accepting my, unakubali nini yangu? My offer, yeah.
Mwito wako. Ah, sita reject but si kwanza at least tujuane, you know we are still strangers. Unijui hata jina, mi sikujui.
Yeah, but tutajuana tu mbele tu.
Hmm? Lakini si ni
Hatuwezi juana hapa kwa gari. We take the whole night.
no, but like names, what do you do, that's all. I'm not talking of nijue kwenu, nimezaliwa wangapi, no, ile tu majina, your hustle.
Okay, mimi naitwa Kevin. Yeah, ndio at butchery. Yeah, nauza nyama.
Ah, wapi? Hii tu area.
Yeah, this area. Around this area, like 3 kilometers.
Ah, okay. So that's a good hustle. Bucha kwanza zikuwa profitable with my little understanding.
So jua leo tunakula nyama.
So nikae tu prepared leo lazima chakula nyama itapatikana.
Lazima tukula nyama.
Wow, that's awesome.
Wacha kulala nani, kula mpaka nyama.
Haki ya nani guy? Anyway, that's a good one though. I appreciate. Si wanaume wengi wanaweza kuwa na roho ya kusaidia. Anyway, very few will do that. Very few. So, mi naye naitwa Naomi. That's the name I was given by my mother and I am proud of it. Very proud of it. So, Kevin, si vizuri watu wakuwe wanakaa kama ma strangers. So I would like to know more about Kevin. Saizi amesema ako na mtu, ni kama hana mtu. So mbona hujaoa? Ni for me you look super good. You should be having a wife or I'm permanent.
Life issues, life issues. No, Don't hurry. Yeah.
Hakuna haraka. True, unaweza harakisha
Utoe jasho mbaya sana.
utoe maembe zenye zina mavindudu huko ndani, so you better be patient.
Better be patient. Yeah.
Okay, so yeah, mimi hufanya content hapa kule za, I call them loyalty test. So that's what I do.
So what do you say? You can talk more.
Yeah.
I will still knowing each other.
Okay, kuongea sasa, si we will exchange numbers. Already tushajuana, but tunaweza exchange numbers ndo tujuane zaidi ya hivi ama
Yeah, you can exchange numbers, but the exact offer.
ya kuenda kwako.
Yeah.
Yeah, I think
I live in a one bedroom apartment. Yeah. That's up there.
Hii iko sawa. Sitamind juu madhe asipofungua hiyo gate, it's better than spending the whole night in a room.
What am I?
Hizi lodgings ama Airbnbs, whatever they call it. So I would prefer in your house.
It'll be better because it'll be in,
Someone will be taking good care of me, right?
yeah, some very good care of you.
Okay. So, but I would still want to know, mbona nje hukutaka kunisaidia?
Nje like okay,
Mbona ulinilenga nje?
before uingie kwa gari.
Eh, juu I was like unisaidie ukazusha, ulizusha sana. Kwa nini?
Kuzusha lazima cause unajua hauwezi jua intention ya mtu ni gani. Because you know nowadays kwanza Kenya kumeharibika sana. Hmm? Yes. Mostly around this area.
No,
And most of the suspects are ladies. Dem anakuambia kitu poa.
I'm asking because vile umenilenga hapo nje na kubebeleza simu kakataa nayo kabisa.
Afterward,
So what made you change your mind? Because I can tell something changed your mind.
Something like okay, don't touch me.
I don't know. Hmm?
Don't touch me. Akaambia yeah, akaambia usiache msichana kwa shida.
God touched you. God akakwambia urudi.
Tunaambia unaweza mwacha. Okay, like at the speed akaambia unajua dem alafu upate alimadwa aliuawa.
True. And the place is not
The place is not too safe.
too safe. Like hii ni barabara private, so haina movement mingi.
Yeah, there is not that much population. Hata ukipiga nduru hapa kabla ule msako huko asikie, it's over.
So si gari inafanya urudi.
Gari tena.
I'm just asking, you know.
My lady, hata ile ni gari mpita, mbona sijamsimamisha gari? Ama you think I'm in need of this your car? Okay, it's expensive car, but don't care.
I'm just asking. Naulizia tu na si kwa ubaya.
Nichukulie hivyo Nadia, nichukulie hivyo, nichukulie aje.
Ni vile najaribu kuconnect ya vibe yenye umenipea hapo nje. Sasa tena tumeingia kwa gari imekuwa someone totally different.
Okay, cheki ni kawaida, obvious. Hata ukimeet stranger mara kwanza, will you be good to him or to her?
No, no. I have to be suspicious.
Yeah, you have been suspicious in some way, and then we talk. But then, huwezi jua kama I was in my own mood, and then I was like, hey, after tumeongea ndo nimechange my mind.
So you agree with me? So you agree with me, I am supposed to be suspicious like I am now.
No, you aren't supposed to be because you are in need of help. Then why should you be suspicious?
Because out there it was something different with what I am getting now.
Ah, it's not like that. Hapana.
Nje ilikuwa hata hutaki nikukaribie.
No, it's like you are jaribu kuniita Chasing after your things or after your like that.
As in, kuna vile tu naona kuna ka vibe umenipea kenye sijakaelewa.
Kavibe gani sasa?
Ka vibe tu kana ka fishy fishy kama ka vibe ka wanaume wenye wanatafutanga sugar mummies.
Sasa wewe Unata jamani tena, oh my God. Okay,
Yeah, like a gold digger vibe.
Okay. What are you trying to say? Unajaribu kusema nini? I can't get you.
I'm trying to say like nje ulikataa kabisa kunisaidia kabisa, lakini vile nimeingia kwa gari umechange mind, umekuwa interested, and then you get in the car, you trying to be super nice, like it's not making sense to me.
So you want to see like I want to say I'm after your car, I'm after your money.
I might may in middle.
Oh my God, huyu dem anachukuliaje? Wewe wacha wewe.
No, si ni ile tu najaribu kuconnect hizo dots, like naona nje huku utaka story mingi hata lakini vile tumefika hapa umekuwa interested.
Sasa nauliza wewe vitu vya kama kwa gari.
Achana na tu vitu, tunaongea tu.
Ah ah.
Sasa ukinivujia specs na ndizo natumia for now, we are just talking, tunaongea tu.
Hapana, umenikasirisha. Get me angry. Nimetoka huko nimerudi nikakuja kusaidia kama call me a gold digger.
Sasa me I just feel like
Ah ah.
just feel like you are one of them.
You're still raising my temper. Bado. So I'm back here for your money, for your car. Nikudanganye tena nikuache peke yako kama wewe mwingine, si ndio?
Mi sisemi hivyo, najaribu tu kuinterpret chenye umenipea.
Kuinterpret what? Kuinterpret what?
The things you've said out there and the things you're giving me in here, they are totally different.
Ah, hapana. Totally different what?
Because kama ulikuwa unafaa ulikuwa unisaidie, you could have helped me out there without even questions. That's what I believe.
I think kama wale mademu wengine toka hapo. Kuna ushenzi na ujinga unaongea ndoto ieleweki matope. Unaongea nonsense. Unataka kusaidiwa. Then all of a sudden, huh? I want your money.
Sijasema you want my money. Get me right. Nimesema the vibe that you gave me out there na vibe yenye unanipa hapa.
I stop talking about vibe. Vibe board. Mpaka saa ngapi? Hmm? Vibe mpaka saa ngapi?
Okay, what do we call this?
Okay. Me I'm jaribu kuelewa. I'm like anachukulia ama coward.
No. Sija mention jina coward anywhere.
Mimi najaribu kuletea vibe sasa.
I don't believe a man can become a coward. But
But a man will go after a lady kwa sababu ya mali yake ni nani?
Gold diggers.
Don't call me a gold digger. I can even slap you here in your car and you take me nowhere.
No. No, no, hatutaki vurugu, hatutaki vita.
Unajua mimi na dealing na visu naonanga damu daily. I don't. Siogopi kitu. Kwani call me a gold digger? And I'm a man. Napiga mboka. Ha? Ama unajua uko hapa na too expensive.
Acha kunikuna nywele.
Expensive hapo hivyo unapiga hapo. Hapo. Tulia. Toka hapo. Tulia. Toka hapo. Oh, oh. Bana.
Ah, toka wewe shenzi. Oh, God.
Na kimeniumiza hapo hivi kwa kimenipea dent kwa kichwa.
Ati we ameacha amesema ati yeye anatumianga visu so haezi ogopa.
Wewe kwani umechokoza nani?
We guys, haya mlisema mnataka kuona Naomi akikufa, maombi zenu they keep on They keep on delivering, but anyway, God above all. Hizi manywele walai zimevutanishwa. I'm good. Don't forget to like, share and subscribe, wadau.